Bwana asifiwe. Nimeokoka jioni njema. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Nafurahia pia kuwaona katika ibada ya siku ya leo. Asanteni kwa kuja, hata wale ambao wanaweza kuwa wakifuata online, karibu sana. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Nilizaliwa na nikalelewa kwa nyumba ya mchungaji. Mimi ni wale wanaitwa pure PK kwa sababu hata kabla nizaliwe wazazi walikuwa wanafanya kazi uchungaji. Kwa hivyo hata kabla nianze nizaliwe watu walikuwa wanajua mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata venye nilizaliwa, pengine kuna wale walidhania kuna kilio ya watoto wa wachungaji na kilio ya watu wa kawaida. Kwa hivyo tangu wakati nikiwa mdogo tulikuwa tunawekwa katika macho ya microscope. Tunatazamiwa kama sisi ni wachungaji ama pengine ninafaa wakati kunahitajika mchungaji nitokee. Lakini si hiyo tu, lakini kila kitu ambacho mtoto wa mchungaji anafanya alikuwa amewekwa kwa microscope, anapimwa. Si hata nyinyi saa zingine huwa mnafanya hivyo? Niongeeni. Si hata nyinyi saa zingine huwa mnafanya hivyo? Mnasema huyu na ni mtoto wa mchungaji, huyu ni mtoto wa elder, si ndio? Mnadhania nyinyi mnaambiango aje? Huyu ni mtoto wa Mkristo. Msidhania hata nyinyi mnaachwa nje. Kwa hivyo from a young age niliona ya kwamba ama one of the things that I learned ni kwamba it's very difficult kupata approval ya binadamu. Na nika give up. I do not care what people think. I really don't. Na hiyo niliona kwa sababu sasa kabla nihesabu watu wote niweze kuwafurahisha, nitatokea wapi? Kwa hivyo at a young age as a PK nikajua ya kwamba siwezi furahisha watu, nikitaka wakue ama nipate their approval itakuwa ni ngumu sana. Na nikakata kauli ya kwamba sitakuwa ninawafurahisha, na baadaye nikafanya pia kauli ya kwamba my main goal itakuwa ni kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tumeketi mahali hapa na wengi wetu bado tunatafuta approval ya binadamu. Kwa sababu tangu wakati watu wanazaliwa, mtoto akizaliwa na kabla between birth and 10 years, watu wale wa muhimu sana ni wazazi. Kwa hivyo mtu huwa anatafuta approval ya mzazi wake. Wakishaanza kufika preteen na teenagehood, wanataka approval ya marafiki zao. Wanataka wakubalike na marafiki zao. After that mtu anaanza kujitafuta in their 20s, mtu anakuanga akijitafuta ajielewe zaidi. Kwa hivyo sana sana anakuwa influence na wazazi, anakuwa influence na marafiki, lakini ile zaidi kabisa mtu anatafuta their own approval. Na hiyo inaendelea, watu wanatia bidii. And then at some age, sitasema miaka nisikosee sana, but huwa inasemekana in developmental psychology ya kwamba kuna ile miaka mtu anafika anaanza kujiuliza, na je, watoto wangu wanafikiria nini? Hawa watoto ambao washakomaa, because that is probably 60 years and above. Unaanza kujiuliza, na nilifanya nini na maisha? Kwa hivyo throughout our lives tunakuanga katika hali ya kujiuliza, je, nimekubalika? Je, what do people think? Je, mtu fulani, watu fulani wanafikiria nini kutuhusu? Nao watu wa Korintho walikuwa na shida imekaribia hii, lakini shida yao ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu hao walikuwa katika hali ya kujigamba. Hao walikuwa wanataka wajulikane, hao wamefika, hao wako na kila kitu. Na kwa hivyo utaangalia ama tukisoma hiki kitabu cha Wakorintho, na ninatumainia sisi wote tulikuwa Jumapili na hata Wednesday, na kama hatukuwa ni vizuri turudi pale ili tuangalie ama tuelewe the historical background ya mambo ambayo ninaongea siku ya leo.
Niseme ya kwanza tumeruka chapter 3, tutarudia Sunday, tutafika hapo Sunday. Na leo tunaongea chapter 4, but they are related. Na tunaona ya kwamba Paulo alikuwa anaandikia hii kanisa la Wakorintho kwa sababu walikuwa wameanza kujigamba. Walikuwa wanataka wapate the approval ya hao wengine kwa sababu walikuwa wanadhania walishafika. Na kuna mambo kadhaa ambayo tutaangalia siku ya leo ambayo itatuonyesha ya kwamba ni afadhali kuishi for God. It is better to live for God, not for human approval. Ama afadhali kupata ni approval, sijui ni kufanya nini na Kiswahili. Kupewa kibali. Ni afadhali kupewa kibali na Mungu kuliko binadamu. Na kwa hivyo tutakuwa tunaangalia the weaknesses ama kwa nini binadamu hawezi aminika na kwa nini Mungu ni afadhali. Ukisoma mstari wa kwanza, nipatie mstari wa kwanza, Biblia yangu ni ya Kizungu, inasema ya kwamba this is how one should regard us, as servants of Christ and stewards of the mysteries of God. Mtu na atuhesabu hivi kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hivyo verse 1 inatuambia ya kwamba ama Paulo alikuwa anataka kuambia, kwa sababu walikuwa wanabishana, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa yule, mimi ninaweza fanya hii, hivyo hivyo, walikuwa na kubishana hivyo. Lakini Paulo akawaambia mtu na atuhesabu, na Kizungu ni regard. Unapowatambulisha ama kuongea kuwahusu, uongee kama watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Wale ambao waliona last week tulikuwa tunaongea mambo ya identity. Na kitu moja ninataka tujue tena siku ya leo ni ya kwamba human approval might change your identity. Human approval will change your identity. Kwa sababu kama vile Paulo anasema hapa ya kwamba hawa wajulikane kama watumishi na wakili wa Mwenyezi Mungu. Verse 2 inasema, na kabla tuende hapo, siri za Mungu. Siri za Mungu ni jambo ambalo utasoma mara nyingi katika Biblia ama hii kitabu ya The Corinthians. Inaitwa Mysteries of God. And Mysteries of God ni kwa sababu watu walikuwa wamefunuliwa Yesu Kristo, lakini wengi hawakuwa wanaelewa ni nini inaendelea. Kwa hivyo Paul alikuwa anawaambia, mkiongea kutuhusu, mnasema ya kwamba sisi ni watumishi na mawakili wa Mwenyezi Mungu. Na hawa ni watu ambao hawakuwa wanataka watambulike na jinsi nyingine yoyote. A servant ama mtumishi was someone that was not really respectable, especially in that culture. Ukisema wewe ni mtumishi ama wewe ni a slave ama a servant, ulikuwa unachukuliwa tu hivi hivi, kwa sababu ilikuwa inamaanisha you can't make decisions for yourself, ya kwamba you are under orders, uko na a master above you. Na basi tunapoona Paulo akijitambulisha hivi, anaonyeshana ya kwamba sijidhanie ama msidhanie mimi ni mtu wa maana sana. Na ukumbuke hapa chini tutaona ya kwamba hao walikuwa wanabishania mambo kama hayo, ni nani anaweza fanya hili better or something else. Na basi anapoambia kwamba yeye ni mtumishi, anataka wakuwe na that mentality ya kwamba he is a slave and he has a master. Na ni vizuri sisi kama Wakristo tukuwe tunakumbuka ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo, sisi si watumishi wa binadamu. Kwa hivyo kila wakati tunafanya mambo maishani mwetu, tukuwe tunajua ya kwamba sisi we are answerable to God, not human beings. Kwa sababu wakati ambapo unaanza kuangalia binadamu anataka nini, you will not remember who you are in the kingdom of God. Jambo la pili Paulo alikuwa anasema ni ati he is a steward ama wakili na Kiswahili. A steward alikuwa ni mtu amepatiwa kazi, or they were entrusted With the responsibility of taking care of the master's things. Na kwa hivyo Paulo akasema sisi ni watumishi, we are servants, we are stewards. Na ni nini inahitajika about these things? Alikuwa wanataka wajue ya kwamba verse 2, ya kwamba the stewards are expected to be found faithful. Waonekane kuwa waaminifu. Hii ndio jambo ilikuwa ni ya maana sana. Wakati ambapo tunaanza kutafutilia ama kutaka watu wapendezwe na mambo zetu, utapata ya kwamba even your identity haipatikani vizuri. Haujulikani wewe ni Mkristo, haujulikani wewe ni mtu wa aina gani. Lakini kama tukifuata kama vile Paulo anasema, kwa sababu Roho Mtakatifu ni alikuwa anamtumia kuandika haya mambo, tunajua ya kwamba sisi kama stewards tunahitajika kukuwa waaminifu. Na tukiwa waaminifu kwa Mungu, hatutakuwa na tamaa ya kufurahisha binadamu. Watu wengi tumefungwa sana na tamaa ya kufurahisha binadamu. Afadhali tukue unfaithful to God, but please human beings. Hapo ndio mara nyingi tunajipata. Tunataka kufurahisha watu badala ya kufurahisha Mwenyezi Mungu. Mungu akatusaidie ili tuweze kujua sisi ni akina nani hasa, so that we are clear about our identity. Because when we are clear about our identity, jukumu letu litakuwa ni kumfurahisha huyu Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili tunaona ni kwamba human approval is not reliable. Human approval is unreliable. Tuangalie verse 3. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa. Hapo tutarejea kidogo, lakini for context nitasoma yote. Nihukumiwe na nyinyi, lakini kwangu mimi si kitu kabisa, nihukumiwe na ninyi. Kwangu si kitu kabisa. Nirudie tena. Kwangu si kitu. Nataka mshike hapo. Kwangu si kitu, nihukumiwe na nani? Nihukumiwe na nyinyi. Kwa sababu kama unataka kukubalika, una hakika ya, unajua ya kwamba ili ukubalike, hao watu wanafaa wakuhukumu in a way that is pleasant to them. Na basi Paulo alikuwa anawakumbusha kuambia ya kwamba but with me, ama lakini kwangu mimi si kitu kabisa, nihukumiwe na ninyi. Niseme ya kwamba Paulo hakuwa arrogant ama hakuwa anajaribu kukua rude, lakini alikuwa anataka wajue ya kwamba it does not matter what you think. Haijalishi mnasema nini, haijalishi mnafanya nini. Yeye alikuwa very clear with his identity. Wakati ambapo tunajua sisi ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu, hatutashtuliwa sana na watu wanasema nini. Hatutashtuka sana watu wanatuhukumu wanasema nini. Hata hatutajali watu wenye wanaangalia maisha yetu ya kitambo na wanatuhukumu ya kwamba sisi hata hatuwezi okolewa. Sisi sio watu wa aina hiyo. Tunafaa tukue tunanyamaza hivyo, tunasema kama Paulo, hiyo sio kitu kabisa. That is a small thing, ndio Biblia ya Kizungu inasema. Wakati wewe unahukumiwa na wenzako, je, unasema hiyo ni kitu kidogo ama utalala ukilia usiku kucha? Ni vizuri tujijue na tujielewe mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu once you know what God thinks of you, basi haitajalisha watu wanasema nini, na utakuwa umekombolewa kutoka kwa binadamu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala kwa hukumu ya kibinadamu ama human court. Kulikuwa na courts tofauti tofauti ambazo binadamu walikuwa wanaweka, wanakuja kama sisi PCEA, mnajua tunapenda koti sana. Si mnajua we are ruled by the courts. Koti zetu ni za maana sana na lazima muheshimu, amen. Lazima tuheshimu nini? Lakini hizi courts, Paul alikuwa anasema hata hizo courts Hazifanyi nini? Hazimshtui. Hata yeye hajiruhusu kujihukumu yeye mwenyewe. In fact, I do not even judge myself. Kwa hivyo, yeye hajali vile watu wanamhukumu, the way people evaluate him. Na hata sisi wakati ambapo we are clear about who we are, haifai kutushtua sana. Hata haijalishi koti zinasema nini, ya muhimu ni kujua ya kwamba sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu. Na kila wakati ambapo tunahukumiwa, ni vizuri saa zingine kujiuliza kama kuna kaukweli hapo. Bwana asifiwe. Najua tunaweza dhania kuhukumiwa na watu hakuna kaukweli kadogo. Saa zingine ni vizuri kujiangalia na kujiangalia against the word of God. Kama mambo ambayo tunahukumiwa about sio kweli na tunajua si kweli, tunaangalia neno la Mungu, basi tunaweza simama na kusema ya kwamba tunamjua huyu Mwenyezi Mungu. Na wala koti ama vile ambavyo tunahukumiwa na binadamu does not really matter. Anasema pia hapo akimaliziwa, wala sijihukumu hata nafsi yangu. The idea of judgment continues, ama kuhukumiwa. Na anasema ya kwamba hata yeye mwenyewe anapojiita kamkutano, si mnajiitanga kamkutano? Huwa mnajiita kamkutano? Si ka finances sana sana. Kamkutano kakujiuliza unaendeleaje na wewe mbele ya Kristo, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Sasa yeye akasema hata mimi nikijiita kamkutano na nianza kujihukumu, sioni kitu ambayo nimefanya ambayo ninahitaji hukumu ile. Lakini anajua ya kwamba saa zingine we don't look at ourselves with the right lenses. Saa zingine tunajiangalia lakini hatutaki kuona ukweli. Wakati ambapo unajiangalia na kujiuliza maswali, there is a possibility ya kwamba hutaona ule ukweli. Na basi Paulo anasema verse 4, maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili hiyo, ila anihukumie mimi ni Bwana. Inamaanisha hivi wapendwa, tumekataa kuhukumiwa na binadamu. Hata sisi tukijiangalia, tunajiangalia na macho ambayo itatusaidia kuona ukweli. Lakini pia anatukumbusha ya kwamba lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya vile ambavyo ninajiona, ila anihukumie mimi ni Bwana Yesu. Bwana asifiwe. This should be our attitude, ya kwamba we might think we are okay, we might think we are right before God, but sisi we cannot be justified just because of that or acquainted, but rather realize it is the Lord who judges. It is the Lord who judges. Sio binadamu, hata sio sisi wenyewe. Hiyo ndio maana tunasema ya kwamba human approval cannot be reliable. It is literally unreliable. Na ana explain kwa nini hiyo inafanyika. Verse 5. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake. The problem with human judgment is one, the timing is wrong. The timing is wrong. Hiyo ndio inasema neno, msijihukumu neno kabla ya wakati wake. Kuna wakati itakuja ya kuhukumiwa. That time will come. Lakini si saa zile binadamu wanataka kutuhukumu, si saa zile unataka kusubmit to the judgment of other people. Alafu tunasema ya kwamba pengine sisi hatufai ama hatustahili. Tunakumbusha ya kwamba even the timing is not even right. Hata ajapo Bwana ambaye atamulikisha yaliyo we. Wacha nisome Kizungu, hiyo Kiswahili ni mingi sana. Therefore, do not pronounce judgment before the Lord's time, before the Lord comes, Who will bring to light the things now hidden in darkness. Binadamu na hata sisi wenyewe, sisi tunajua zaidi, lakini wakati binadamu anatoa hukumu yake, yeye haoni mambo zile ni za siri. Na kila mmoja wenyu hapa, hivyo venye mnaniangalia, najua mko na siri zenyu. Angalia mwenzako, mwambie ninaona ni kama uko na siri. Macho ya kiroho inasema uko na siri. Hizo siri ni Mwenyezi Mungu tu anazijua. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo hatufai kuhukumu mtu because of 1, 2, 3, kwa sababu hatujui siri za moyo wake. Yale mambo yanafanyika katika gizani. Na anasema pia God will disclose the purposes of the heart. Hata binadamu akajaribu kufanya nini kukuhukumu ama kutuhukumu, hawezi kuwa right. Kwa sababu gani? The timing is wrong. Number 2, they are not able to see the whole picture. Number 3, they do not know the condition of your heart. Number 4, they are not the people who give you commendation before the Lord. Hapo chini inatuambia ya kwamba na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, at least hiyo ni Kiswahili najua. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. So kama wewe unataka sifa, we jiangalie na venye Mungu anasema. Kwa sababu sisi tunaweza kusifu sana, lakini hatuoni roho yako. Hatuoni mambo yenye umefanya mafichoni. Hata hatujui ni mambo gani inafanya ufanye vile ambavyo unafanya. Lakini Mwenyezi Mungu anaziona zote. Na tunahitaji kutafuta sifa za Mwenyezi Mungu. Mungu anapokuangalia, anaponiangalia, anaona jambo gani? Can we receive a commendation from the Lord? Kwa sababu at the end of the day, hizi sifa zote tunapata hapa duniani will mean nothing if they are not aligned with God. If what we do is not aligned to the word of God, haitatusaidia when the Lord comes for his church. Kwa hivyo ya muhimu ni kuhakikisha ya kwamba tunapata sifa za Bwana. Ya muhimu ni kuhakikisha ya kwamba wakati Mwenyezi Mungu anaona the depths of our hearts, anajua our motives. Na anaona our motives are to honor his name. Kanisa la Unity lazima tuwe na moyo wa kutaka kupata sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu watu wengi wanatafuta sifa za hapa duniani. Itakufaidi nini kupata sifa ya mchungaji? Itanifaidi nini kupata sifa zenyu kama sipati sifa ya Mwenyezi Mungu? Inakufaidi nini? Inanifaidi nini? Ingekuwa ni afadhali nisifanye hilo jambo. Ingekuwa ni afadhali hata nisijihusishe. Kwa sababu at the end of the day, it is the Lord who will give our commendation. Na watu wanaharibiana sana. Watu wanaharibu majina za watu wakifikiria ya kwamba wamewakosea sana. Wakikosa kujua ya kwamba sifa zetu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sifa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. You can do all you want to do, but as long as you are a believer, we are called to please the Lord. We are not to live for ourselves. Kisha anaendelea na kusema, twende verse 6.
Na jambo la tatu ambalo tunaona about human beings ni ya kwamba wakati ambapo unatafuta approval ya binadamu, it results into pride. It results into pride. Na hakuna kitu pride, pride ni nini? Kiburi na kujigamba na kujiona. Wakati ambapo unataka watu wakukubali sana, Bwana asifiwe. Wakati ambapo unataka kukubalika sana na binadamu. Na ujue kuna, na nilisema kuna wengine wetu bado tunatafuta approval ya wazazi. Kuna wengine wetu bado hatujatosheleka, we still want to please human beings. And when we want to please human beings, once you are successful, pride comes in. Unaanza kujigonga kifua. And this is what these people were doing. Verse 6. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutopita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. Hiyo inamaanisha ya kwamba ama Paul alikuwa anawaita back to order, ya kwamba usijigambe zaidi ya vile maandiko inasema. Kwa hivyo our measurement inatoka kwa Biblia. Our standard is set by the Lord. Kwa hivyo mambo yale ambayo wanaongea na kusema ni vizuri wahakikishe inaandamana na vile neno la Mungu linasema. Wasikuwe wanajigonga kifua, wasikuwe wanajivunia mambo ambayo haifai one against the other. Tunaangalia watu wa praise team. Sasa majina zenyu zimepotea, ningewapea example na nyinyi. Ama tunaangalia elder mgani mnataka niwape example? Elder Wanderi. Unaanza kuangalia Elder Wanderi, unamcompare na Elder Ann. Au tuko nao ofisi, hakuna kitu watanifanyia kwa sasa. Unaanza kuangalia na kujiuliza wanakaa aje, ama ni nani mzuri zaidi, ni nani anafanya nini nini. Paulo alikuwa anawakumbusha usijivune one against the other, ama unadhania mmoja ni mzuri zaidi kuliko mwingine. All these people, we are, number one, we are all sinners forgiven by God's grace. Sawa sawa. Kwa hivyo hakuna sababu hata moja ya kufanya tuanze kulinganisha watu ama kuona mmoja anafaa zaidi ya mwingine. Verse 7 inatuambia, leta verse 7. Verse 7 iko na maswali kadhaa. Maswali kadhaa ambayo ni vizuri tujiulize, and these are rhetorical questions. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Wacha nisome hivyo na Kizungu pengine. For who sees anything different in you? Uliza mwenzako. Who sees anything different in you? Who? Who sees it? Who sees? Usijibu, nikuuliza tu. Hizi hazihitaji majibu. So, kwa sababu unapoangalia mtu mwingine, what makes one more superior than the other? Are we not saved? Are we not all saved by the same grace? Has not Christ died for each one of us? So what gives you the audacity to think that you can decide this one is different from the other? This one is better. They are more spirit-filled going to heaven. The other one, akona stopovers kadhaa before they get to heaven. The other question that they ask, or we find here, what do you have? Kiswahili. Nawe una nini usichokipokea? What do you have that you have not received? What? Show us here. No, don't show us. You know in your heart. What do you have that you have not received? What do you have? Then you think that you have the right to judge other people. Then you think that some people are better than others. What do they have that they have not received? Na alikuwa anataka wajue hivi kwa sababu hawakuwa tu wanabishania binadamu.
Sunday mlikuwa mnaambiwa ama tuliambiwa mambo ya wisdom. Wisdom ya duniani na wisdom ya kiungu. Walikuwa wanabishania who is smarter than the other. Walikuwa wanabishania ni nani ako na gift of the Holy Spirit. Kama wewe hauongei, sitasema. Inakuwa wewe haumjui Yesu sana. Bwana. So what do you have? Is not the Lord who gave you all that you have? Ni nini yako? No wonder the Bible says it is more blessed to give than, because everything you have, you have received. Your life you have received. Hata haukujiumba. Wewe ulijiumba ndio uanze kusema hao wengine hawajaumbika. Uliitwa kwa mkutano ukapeana idea venye utaumbwa na venye hao wengine wataumbwa. What do you have that you have not received? If then you have received it, why do you boast as if you did not receive it? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Unajisifia nini? Ni nini niko nayo mimi? Mimi sasa ni nini niko nayo nitajisifia? Na kila kitu about my life, it has been God. And I'm sure it's the same story for you. Alafu tunafika verse 8. And verse 8, from verse 6 to verse 8, there is a lot of sarcasm. Si mnajua sarcasm, kejeli? Wewe unatumianga kejeli? Unatumianga kejeli? Kitambo venye watu walikuwa wanaachiwa kazi nyumbani, ulikuwa unaambiwa ufanye nini? Uchome mtoto? Si ndio? So there is a lot of sarcasm when he says this. Hata hizi maswali anawauliza like, I mean, why? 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 So verse 8 is the mother of all sarcasm. Anawaambia, oh, so mko na kila kitu mnataka. So mmekwisha kushiba. Kai, Kiswahili hata ni mbaya. Kizungu inasema already you have all you want. Mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri. So umemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja na nyinyi. Kwa hivyo Paulo anawaambia, na hii ni kejeli, so mko na kila kitu, mmekwisha shiba, you already have all you want, you already have become rich. Si last week tulisema mambo ya utajiri? Wenye walikuwa mwende muangalie last Wednesday tuliongea mambo ya utajiri, kwa sababu in chapter 1 tunaambiwa you have been enriched in all ways. So hapa Paulo anawaambia na mmetajirika, so mnajisikia mmefanya nini? Mmetajirika kwa sababu ya all these things zenye zilikuwa zinaendelea. Na jambo hilo lingine anawaambia, so you have become, without us you have become kings. Yaani mmekuwa wafalme bila sisi. Na unajua Paulo na Apollo ndio walipeleka injili kwao. So yani hao wanasikia, so mnasikia mmefika, hata nyinyi ni wafalme sasa. You know, you're kings already. But this was a false sort of richness. Kwa sababu walikuwa wanadhania wametajirika, hawakujua ya kwamba hii utajiri tunapata kwa Kristo na ni Kristo ametupatia. Na anawaambia pia wamekuwa wafalme, so ndio wanasikia ya kwamba wana haki. Unajua walikuwa wanajudge, wanahukumu Paul na Apollo. So wanajisikia wamefika, wametosheka, wameendelea. Na nikaona, let me say this. Whenever sarcasm comes into play, saa zingine inaweza tumika kwa njia ambayo itasaidia mtu. Bwana asifiwe. Lakini kejeli ikitumiwa vibaya, it can hurt. Wakati ambapo tunaweza tumia, nakumbuka wakati Elijah alikuwa na the prophets of Baal at Mount Carmel. Si yeye alikuwa na wakejeli?
Niongelesheni kai mutoi hau. Alikuwa na wakejeli. Alikuwa anawakejeli. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Kutumia kejeli hivyo, sio inaleta point home. Tusizoee kutumia kejeli kwa njia ambayo inakera wenzetu. Jambo la mwisho ambalo tunaona about human approval, before verse 9, verse 8, kuna mahali ambapo Paulo anasema ya kwamba hapo mwisho, laiti, najua hiyo ni kufanya tu walikuwa wanadhania, but it was not the real thing. Laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Kwa sababu kama hao wamekuwa sasa ni wafalme, hata Paulo na hawa wengine wote wangehusika, wangekuwa pamoja. And this is a futuristic saying. Kwa sababu alikuwa anajua when Christ comes, we will reign together with him. And so he also brings a futuristic idea ambayo tunafaa tuwe nayo katika mawazo yetu kila wakati. Jambo la mwisho ambayo tunaona from verse 9 to 13 ni ya kwamba human approval haitakangi kuteseka. Human approval na mateso, they don't stay together. Ukitaka approval ya binadamu hautapenda Ukristo, kwa sababu katika hii safari ya Ukristo sio rahisi. Na Paulo alikuwa anataka wajue hivyo, ya kwamba hawa wanajiona na wanajigamba sana na wanataka kukua hao ndio wanastahili, lakini akataka kuwakumbusha the reality. Verse 9 inasema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe. Sasa mtu amefanyiwa hivi, someone that is being paraded for death, they are useless. Hiyo ni kitu inaweza fanya upate approval from other people. Watakuwa wanakuangalia, wanakukosea kazi na wanakuchukia. Wanakuangalia, wanasema wewe kwani ni fala namna gani? Jambo lingine tunaona ni kwamba ati ni kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Kwa hivyo ile mambo magumu Paulo alikuwa anapitia na wale watumishi wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanataka wajue tunakuwa paraded. Ni kama tunawekwa mbele ili watu wengine waone vile ambavyo tunaumia, ile mateso ambayo tunatumika. Na traditionally wale watu ambao walikuwa wanakaa ama hawana uwezo, especially wakienda vitani, kwa sababu they used to hold that, hawa walikuwa sasa wanaonekana ni wanyonge. Mtu mnyonge anaweza pata approval? Ni watu wanyonge wangapi tunaweza sema enyewe huyu ni mtu, huyu ni yeye? Verse 10. Verse 10. Sisi tu, someni hapo. Ifanye personal. Personal inamaanisha nini? Mimi ni pumbavu kwa ajili ya, mimi ni pumbavu kwa ajili ya Kristo. Ukitaka sifa za Mwenyezi Mungu, lazima tukubali kuwa wapumbavu. Wapumbavu kwa macho ya hapa duniani. Na I'm sure tuliambiwa hivyo Sunday kwa upana, ya kwamba tunaonekana sisi ni mafala, sisi ni wajinga kwa sababu ya Kristo. Lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. We are fools for Christ's sake. Kwa hivyo Paulo anasema ama anataka kuwauliza, so sisi ni wajinga mbele ya Kristo? Sisi ni wajinga, ni nyinyi werevu. Nyinyi ni nyinyi werevu. Ni nyinyi mmefika.
Paulo na Apolo hao ni wa nini? Ni wapumbavu mbele ya Kristo. Tena anawaambia sisi ni dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. We are weak, but you are strong. No, when you're walking with Christ, you cannot claim your own strength at any point. Unajua, by yourself you are very weak. Na Paulo alikuwa clear with that. Lakini hawa wengine walikuwa wanajiona wamefika sana. Sisi ni wenye nguvu. Sisi tumeweza. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. When you are seeking God's approval, lazima ujue ya kwamba hutakuwa na utukufu mbele ya macho ya watu wengi. You will not be honored by many people when you're only after God's approval. And it is out of order for any of us to think ya kwamba tunaweza pata utukufu wowote ama heshima yoyote bila huyu Kristo kutusaidia. Kwa hivyo jukumu letu ni kuhakikisha we are right with the Lord. Verse 11. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu. Pia naendelea kusema, na hii mambo ya kushiba eventually bado tutaipata huku mbele, so sita insist hapo sana. So nyinyi mmeshiba, hao wako na njaa. Hao wako na njaa kwa sababu they are serving the Lord. They are clear about who they are. And because of what they are doing for the Lord, they would even go hungry. They would even go hungry. Na nikafikiria saa zingine vile watu hufikiria mtu akifunga, when you fast. When you fast, si saa zingine we don't understand like why you fasting. Of course, Paul sidhani alikuwa anasema they are hungering because they are fasting, but ni zile mashida walikuwa nazo. Tuna njaa na kiu. They are thirsty. Tuuchi, they don't have nice clothes. Twapigwa ngumi. Tena hatuna makao. Tuendelee. Sasa hii ndio maisha ya Mkristo, anajaribu kudescribe who they were and their experiences. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu. So wakianza kufanya ati this one is better than the other, surely unaweza measure aje? How do you measure how hungry a person is against the other? Or who deserved it better than the other? Tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa, twabariki. Then this is how we respond. Tukitukanwa, twabariki. Tukiudhiwa, twastahimili. Tukiudhiwa, when we are persecuted, we endure. When we are persecuted, we endure. We do not try to revenge by ourselves. Tuendelee. Tukisingiziwa, yeah? Tukisingiziwa, twasihi. When slandered, slandered ni wakati ambapo watu wanasema maneno ili ukue hurt. Watu ikuwe ni ukweli ama ni uongo, people are slandering you, ama unasingiziwa, unaharibiwa jina. Yeye anasema ya kwamba when that happens, we retreat. You take a step back. Kwa sababu saa zingine unaweza jaribu kuprove your innocence, lakini unaendelea kupeana material. Kisha anamalizia na kusema tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa.
Kama haujui vita ambavyo mtu anapitia in their journey of faith, kama mtu hajui vile unapigana vita in your walk of faith, mbona unaruhusu roho yako kutaka their approval, yet they cannot identify with everything that you have gone through? Yet they do not know, just like Paul, how much you have suffered, how they had suffered. They did not know that. Kama mimi sijui vita ambavyo umepigana ndani ya Kristo, nina haki gani kusema unastahili ama haustahili? Nina haki gani kufanya uwe na hofu katika moyo wako? Nikimalizia niseme hivi. Kama Mkristo, know your identity. Be clear about it. Nini Mungu anasema kukuhusu? Nini amefanya? What do you have because of who God is and because you are a child of God? Pia, vile ambavyo tunaweza pigana na kutaka kupata kukubalika machoni pa watu ni kujua we are accountable to God above everything else. We are accountable to God above everything else. Jambo lingine tunafaa tukumbuke ni ya kwamba we should not pay much attention to human courts or human judgments or even your personal judgment. Tusitilie maanani sana. Sijasema tusitilie kabisa, because evaluation is important, lakini tusishikilie sana na tukwame hapo, kwa sababu we do not see the whole picture. Binadamu wenzetu hawaoni the whole picture. Kwa hivyo we cannot rely on what they say completely. We can only wait and rely on what God says and weigh ourselves against his word. Build your identity in the word of God. You will not satisfy any human being. You will not. You will not 100% satisfy anybody. No way. It would be a lie for me as a minister to think that I will satisfy you completely. It is a lie. I'm not even trying to do that. It will be a lie. But as long as I am walking right with God, that is what matters. As long as when I know I have gone wrong, I am able to repent and ask God for forgiveness, that is what matters. Idhini, asante sana. Kupata idhini ya binadamu. Angalia mwenye umeketi na yeye. Umwambie, siwezi pata 100% idhini yako. Sasa tumejua Kiswahili. Kwa sababu binadamu, they shift their standards every other day. They keep shifting. Saa hii tunataka hii, kesho tunataka ingine, siku hiyo ingine tunataka something else. So stop trying. Stop trying getting the approval of people. We shall not approve you 100%. Tuliona yule jamaa alituambia in all due respect on Monday jioni na Tuesday asubuhi. Sio ilikuwa inaenda vizuri? By jioni ilikuwa aje? Sisi wenyewe tulibadilisha hiyo ikakuwa. Enda uangalie zile picha zilitengenezwa ya Monday jioni after 9, amevaa t-shirt imeandikwa in all. Jana saa 8 in all due respect ilikuwa hapa, bahasha ilikuwa wapi? Hawa si the same people.
Na unafikiria utafurahisha binadamu. Within 24 hours, the narrative changed. So ninaweza kufurahisha jana, lakini hakuna guarantee nitakufurahisha nini? Mbona basi tusiweke hiyo kwa akili zetu, tusitilie haya mambo maanani sana. Ya muhimu ni kujua Mungu ni nani. Invite yourself for evaluation many times and ask yourself how your relationship with God is. Ask yourself how you are doing. Have you been faithful as a steward of God? Have you been faithful as a servant of God? Is Christ still your master? We have many people ambao they have given up serving God because somebody said, somebody did. Masaa imeisha, lakini wacha niseme hivi. Mchungaji mara nyingi anaangaliwa kwa karibu na nani? Nyinyi ni wa PCEA. Mchungaji anaangaliwa kwa karibu kwa microscope sana sana na nani? Na? Eh? Wazee. Si ndio? Na wazee wako kwa microscope sana ya nani? Deacons. Na deacons wako kwa microscope ya nani sana? Na members wako kwa microscope ya nani? Mchungaji anaanzianga kwa elders all the way to members na the world. Sawa sawa. Tukipigwa tunapigangwa na kila mtu. Hata wenye hawakujui kama mchungaji. Ati mchungaji fulani alifanya. Sasa kila mtu anakuinulia mawe. Watu hawajai kuona hata siku moja. Mzee wa kanisa alifanya. Vita inatoka kila mahali. Hata watu hawamjui. Watu hata hawajai kuja kwa district, hajai kuwa kwa district wako. And then you tell me, wale wameolewa na wameoa. How often do you get 100% approval from your person? Isn't that a losing battle that we put ourselves up to? Tunapigana vita hautashinda. Badala upigane vita hautashinda, mbona tusiseme ya kwamba God has redeemed us to live for his approval, not for human approval. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.